Mwandishi nani, wewe ofisa mawasiliano na uhusiano, na nitaweka hata afisa habari moja, lazima uaminike kwa taasisi yako, highest confidence and trust, kwamba kile unachokifanya wewe ni kweli ndio kinachowakilisha taasisi yako. Kile unachokifanya wewe, umma unaamini kweli huyu amefanya kitu ambacho tunakitarajia. Sasa huku tumekuwa na changamoto sisi wenyewe, unapewa nafasi hujiongezi, unapewa nafasi ufanye kitu na ukifanya. Sasa kama kiongozi yupo, ni hapo wanapochukua responsibility wao wanaanza kukuruka. Kwa hiyo moja, uaminike kwa lile unalolifanya. Na mara nyingi ukiwa wewe ni mtu wa mawasiliano, uhusiano, afisa habari, uwe ni mtu wa kuongoza hata kiongozi wako. Kuwe na strategic plan, strategic development, kwamba kama ni katibu mkuu afikie wakati au anakutafuta kabla hata ya kufanya vitu ambavyo vinahusiana na mawasiliano, akae kusudi apate ushauri kwako. Lakini kama utampa ushauri ambao unakuwa Waswahili wanasema haulipi, hata kuwa na muda wa kukuita wewe, atakaa na wakurugenzi, alafu ataenda, wewe utakuwa ni mtu wa kupeleka tule tu press release na nini kwenye magazeti. Sasa ni sisi wenyewe kwanza tujioneshe, umepewa nafasi itumie, uonekane you are a real person, you are somebody ambayo taasisi itakutegemea kwamba kweli unafanya kazi hiyo. Mbili, uijue taasisi yako. Na kuijua taasisi kuna mambo mengi. Kuna watu wanaweza kuwa na bahati mbaya kwamba pengine kwa structure yao hawaingii kwenye bodi, lakini inabidi uwe mjanja kukutana na wakurugenzi, kukutana na viongozi, kujua mambo yanayoendelea katika taasisi yako ni yapi, ili yawe kichwani mwako, yawe moyoni mwako, ili uweze kuyafanyia kazi vizuri. Moja ya matatizo ambayo yamekuwa yakitokea ni kwamba unakuta mtu huyu anaitwa afisa habari, mawasiliano na uhusiano haijui taasisi. Sasa ukishafanya hicho, generally waandishi mara nyingi wanaweza kupitia kwako. Confidence utakayoijenga wewe kwa mwandishi ndio ili itakufanya hata mkuu wako kama ni katibu mkuu hata wasimtafute. Sina haja ya kwenda kwa katibu mkuu maelezo Wizara ya Habari, kama naamini kabisa msemaji wa wizara nikimuuliza hiki nitatoka na story yangu inakuwa confident na haina malalamiko. Sasa mara nyingi tumekuwa tunashindwa kujizijua taasisi zetu. Ukishindwa tu kuijua taasisi yako utadharaulika kwa kila kitu, sababu kila hata naye piga simu lazima taruka, aidha ataenda kwa mkurugenzi Bwana Abbas, Dr. Abbas, au ataenda kwa katibu mkuu kwa yule mama, sababu wewe unayekuwa pale wizarani umepwaya. Sasa na sisi tujiongeze.
Au mnatakiwa kuwa na passion ya evidence based strategic social change. Yani tunasema muwe na ile passion ya kuona mabadiliko kwanza katika jamii zinazowazunguka. Yani msiwe watu wenye mtazamo wa kucommunicate for government tu, lakini muwe na ile both way, tunasema two way traffic, kwamba you also need to communicate for the people, kwa serikali, lakini pia kucommunicate for the government, kwa watu. So you are a bridge. Kwa hiyo unapokuwa na ule mtazamo, unapokuwa na ile passion ndani yako ya kuona mabadiliko katika jamii inayokuzunguka, uwe unatoka kwenye LGA au uwe unatoka kwenye wizara, uwe unatoka kwenye taasisi yote ya serikali, you need to have the passion for evidence based advocacy, evidence based communication. Ile passion ya ndani kwanza ya lazima uwe nayo. Na vile vile tunapowatazama tunaona ya kwamba mnahitajika vile vile kuwa watu ambao wana kwenda na wakati. Kuna limitation ya budget. Mara nyingi maafisa habari, kwa sababu nimekuwa ni passion yangu kuwasaidia baadhi, kwa hiyo kuna baadhi kwenye LGA hizi huwa ninawasiliana nao, lakini maafisa habari wengi wanalalamikia sana suala la budget, ufinyu wa fungu, hatuna fungu la kufanya kazi. Labda ningeomba niseme ya kwamba mwana mawasiliano wa karne ya 21, budget haitakiwi kuwa limitation kwake katika kuwasiliana. Mnaifahamu vizuri Twaweza na mnaijua kazi zake nyingi sana kwenye media. Unaweza ukadhani ni taasisi kubwa mno, lakini taasisi ndogo sana yenye timu ya watu wachache sana, na donor policy yetu hairuhusu kulipa media. Kwa hiyo kazi zote mnazoziona za Twaweza kwenye media, hakuna hata senti moja anayolipa mwanahabari, hakuna hata senti moja. Tunafanyaje kazi?
Ndio hicho kitu ambacho kinapungua kidogo.
Hebu irudie kidogo hiyo, hakuna hata.
Hakuna hata senti moja mwanahabari anayopata wanapokuja kucover events zetu, lakini wanakuja na hakuna event hata moja inayopita bila kuwa covered. Tena sio kuwa covered kwa sababu kuna ile coverage ya event, lakini kuna ile post coverage sasa, ile in depth coverage, in depth engagement, vipindi, follow up programs kwenye radio, kwenye television, makala, op-eds, hizo fursa zote tunazipataje? Ni rahisi sana. Vyombo vya habari nchini Tanzania, kwa sababu pia nimefanya kazi kwenye vyombo vya habari na ninavifahamu na uzoefu wangu wa miaka 10 kwenye industry hii ya communications ina prove hivyo kwamba vyombo vya habari na wanahabari wengi nchini Tanzania wanapungukiwa nini wafanye kwenye vipindi vyao. Hiyo ni opportunity ambayo ipo na wengi hatujui namna gani tuitumie. Kila chombo cha habari kina program schedule. Wale mnaotoka kwenye LGAs, majuzi nilikuwa Kigoma, nilifanya vipindi kadhaa Radio Kwizera na Radio Joy. Wanalalamika kwamba hatuna content za kuweka kwenye program schedule zetu, na wana vipindi vya elimu, afya, vipindi vya kila namna. Hiyo ni fursa ambayo ni it's there, it's available for you guys kwenye LGAs kuitumia. Wanachohitaji sio uwatumie. Yaani unajua kuna ile dhana ya kuwatumia wanahabari. Lazima mtumiane, lazima mfaidishane. It has to be a win-win situation. Kwa hiyo mwanahabari au mwanamawasiliano wa karne ya 21 lazima ajue media engagement, sio media use. Tena kuna watu wanaona wanafundishana how to use media. No, how to engage with the media. You have to engage them, not use them. Ukitaka kuwatumia, hela zitakutoka nyingi, lakini ukitaka kuengage nao, it will be much easier.
Huenda huko siku za usoni tusiwaite maafisa mawasiliano, isipokuwa tuwaite wabunifu wa kuongeza thamani katika mawasiliano. Na kuna sababu kwa nini nafikiri hivi, na nitaeleza kidogo kwenye hayo machache ambayo nitakayoeleza hapa. Na kuanza swali lako ni kwamba ilikuwa ni kitu gani tumefanya ili tuweze kuwa na vifaa, tuweze kufanya mambo mapya TSN. Ndio mojawapo, sikujua kama utauliza swali, lakini ndio mambo ambayo kidogo nitayagusia hapa. Lakini nipendekeze kwenu kwamba sisi hatumiliki dunia. You don't own the world. Lakini una fursa ya ku influence dunia. Sasa ili uweze kuinfluence dunia ni lazima kuwa na mambo kadhaa ambayo hayo yataifanya dunia iweze kuwa influenced na yale mambo unayofanya. Na labda nipendekeze tu kwenu, kuna mambo kadhaa ambayo wamesema wenzangu hapa ambao kwa kweli ni ya msingi sana. Lakini ili uweze kufanya haya ni lazima uwe mtu wa kisasa. Lazima uwe mtu modern. Na kuna mambo kadhaa mengine kwamba usipofanya hilo ambalo unatakiwa kulifanya la kuinfluence dunia, mtu mwingine atafanya hilo. Na sasa inategemea dunia yako iko wapi. Inawezekana dunia yako iko TSN, nyingine iko kwenye halmashauri, iko kwenye taasisi, iko wapi. Pale ulipo ndio dunia yako iliko pale. Sasa usipo influence, mtu mwingine atafanya hivyo kwa niaba yako. Sasa inategemea atafanya hivyo kwa sababu gani, na inategemea kwamba kitu gani kitatokea baada ya ile influence yake. Na ndio maana nasema kwamba lazima sisi tuonekane kama watu tunaoongeza thamani katika kila mawasiliano ambayo yanafanyika, ili sasa dunia tunavyo influence katika maeneo yetu iwe na thamani katika maeneo yao.
Mengi tumeshasema, lakini nitajaribu kuongea kwa kifupi, nitajaribu. Nilisema hivi, Dr. Abbas anapenda sana kuongelea swala la kiherehere. Maafisa habari na maafisa TEHAMA ambao tulikuwepo Mwanza mwaka jana wakati tumefanya ile somo la kwanza kabisa la tovuti, na wale ambao tulikuwa nao Dodoma wanakumbuka lile somo alilolitoa. Unajua kuwa na kiherehere sio kitu kibaya. Yaani watu wanaweza kukusema, lakini wewe unajua unachokifanya. Mara nyingi watu kwanza huwa hawaelewi dhana ya maafisa habari, ni kama Kagua alivyosema. Sehemu nyingi sana watu kianza kazi, hata mimi nilipokuwa naanza sehemu zingine PACT au PS3, kwanza wanadhani wewe ni secretary la kwanza. Wakiwa na mikutano utasikia njoo chukue minutes. Kabisa, sijui kama wenzangu hamjai kukutana nayo. Njoo uchukue minutes. Sasa na wewe ukiwa unaenda, wewe kazi yako kuchukua minutes.
Utaishia kuchukua minutes kila siku, itakuwa kama ni kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Kwa hiyo hata awe ni nani unatakiwa kumwambia, anyway, nitachukua minutes, lakini zaidi hapo ni sawa na ile ukiwa newsroom, sawa? Ukianza kazi newsroom, si unaweza ukapewa assignment. Mimi mhariri wangu wa kwanza kabisa, wakati sasa najifunza kabla sijaingia Guardian, nilikuwa Mwananchi ile ya zamani ile, ilikuwa chini ya Media Holdings na The Express. Kulikuwa na mtu anaitwa Beda Msimbe, yuko TSN saizi. Alikuwa ndo mhariri wa Mwananchi. Alikuwa ananiambia nenda mahakamani. Mimi nikawa nashangaa mahakamani unaenda kufanya nini? Yaani sio kuchukua fresh cases. Mimi sijai kuandika story ya mahakamani. Nilikuwa siendi makusudi tu kwa sababu nilikuwa nadhani mbona mimi ni zaidi ya kwenda kuandika fresh cases, eti unaenda tu kule eti kuna fresh cases, sio mtu kabaka kuku, sio vitu gani unaviandika. Mimi nilikuwa najipa assignment mwenyewe, naenda natafuta kazi zangu na kuja kuzileta. Beda akawa anasema fuele, wewe si nimekuambia uende mahakamani wewe? Ah, unajua sikupata muda wa kwenda, lakini kwa sababu nilikuwa nampelekea story ambayo ilikuwa ni zaidi ya mtu kubaka kuku, sio, unanielewa? Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Ndio unapewa kazi, unaweza ukaifanya, lakini wewe mwenyewe pia unaweza ukajituma, ukajipa assignment zaidi ya hapo. Mimi nashukuru sana kwamba sijai kufanya story ya mahakama kabisa yani. Kwa hiyo usisubiri, uwe na kiherehere, fanya mwenyewe. Wakati nimeanza kazi PS3 hivyo hivyo, kukitokea mikutano ile njoo uandike minutes. Osman nikamwambia mimi najua mimi kazi yangu sio kuandika minutes. Alafu mwanzoni alikuwa hajui kazi yangu, lakini baadaye nikanyamaza. Lakini baadaye tulipokuwa tunafanya zile technical works, wakaona kwamba najiingiza kwenye technical work, mpaka bosi wangu akaniuliza, unataka uwe huku tu kwenye kuandika andika ripoti au utakuwa unafanya technical? Nikamwambia nafanya technical kama ninavyofanya. Sasa hivi mimi nimeundiwa team. Mimi nilipokuwa nisikuwa team lead, nilikuwa tu ni mtu wa kawaida tu wa communication. Lakini baadaye kwa sababu aliona sasa tuna zile kazi, na ndio maana sasa hivi tuko na watu wa TAMISEMI, kina Kuni, kina Darebeka, ni kwamba nina team ambayo tunafanya kazi, kwa sababu niliamua kujiongeza, sikufanya tu zile kazi za kuandika minutes kama walivyokuwa wanasema. Kwa hiyo usisubiri kupewa assignment. Hebu jipe assignment ili watu watambue, kwa sababu ukisema tu mimi wananitaita tu, mimi wananiambia tu naandike minutes, mimi wanishirikishi, umefanya nini? Wewe mwenyewe umefanya nini? Unalalamika tu au ukafanya zaidi ya hapo? Jipe assignment. Ukijipa assignment, watu watagundua kwamba wewe sio mtu wa kuandika minutes. Watu watagundua kwamba kumbe huyu ni zaidi hapa, kama ilivyosema Kaguo. Watu wakagundua kwamba kumbe EWURA inaweza ikaandikwa vizuri, ikatangazwa vizuri, kwa sababu aliitumia ile dakika moja, hakusubiri aelekezwe. Wao walikuwa wanamuonaona tu. He decided to raise the bar, akafika hapa ilipofika. Siku hizi anavaa suti na tai na saa nzuri, si kukuona na saa kama hiyo.